Sulaimi mwanamke radhiallahu anha ni mwanamke ambaye kwamba alisilimu alipoujua Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakuja Madina. Aliposilimu moja kwa moja kuujua Uislamu, akamsilimisha mtoto wake bado mdogo. Mtoto wake alikuwa akiitwa Anas bin Malik. Hakuna mtu asiyemjua sahaba huyu, ni Anas bin Malik, mtoto mdogo. Mumewe akamwambia, wamharibu mtoto wako. Akamwambia, ndio mimi namuongoza mtoto kama huyu. Ikawa yule mumewe hataki Uislamu, kwa hasira zake akatoka, akaenda akapata majambazi, akaenda kamuua huko, akamulia mbali. Mwanamke akabaki na mtoto wake mdogo, kichwa chake ni kirefu. Alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Madina, akawa wale waliosilimu Ansari wale wampelekea zawadi, wampelekea hivi, wampelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi, kila mmoja ampelekea hadia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye masikini yambaki yeye na mtoto wake tu, amemshika mtoto wake akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia, ya Rasulullah, umepata zawadi nyingi, mimi sina kitu cha kukupa isipokuwa nakupa mtoto wangu huyo akutumikie wewe umri wako wote. Sallu ala Muhammad. Mahaba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahaba kwa huyo ametuletea Uislamu. Akaona mimi mpe mtoto wangu huyo amtumikie huyo bwana, amtumikie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umemtumikia nani? Anas bin Malik akawa yeye ni hapo katika ana umri wa miaka 10. Ndio huyo ameitwa khadama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Alimtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 tu. Angalia sahaba kama huyu, fungu kitabu chochote ambacho cha hadithi utamkuta yeye aongoza. Ni mmoja wapo katika wale muhadithina, ni mmoja wapo katika wale ambao kwamba walikuwa wakichukua hadithi nyingi nyingi. Mambo mengi tumeyapata kwa sababu ya huyu sahaba huyu Anas bin Malik. Ni mwanamke yule aliyompelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya Uislamu tu, ameridhika na Uislamu. Mwanamke akawa ameshikamana na Uislamu. Akatokea mwana mmoja kafiri katika mji wa Madina, tajiri katika milionia katika dunia, akaona mwanamke kama yule ameshikamana na Uislamu, akamfuata akamwambia, nimekuja mimi na hana mume kwa sababu mume ashakufa, nimekuja mimi kuja kukuposa wewe. Bwana mmoja akiitwa Abu Talha, nimekuja kumposa. Ulikamwambia ama alhakika, yule mwanamke Umu Sulaimi amwambia, ama alhakika, wewe sio kurudishwa kabisa, sio kurudishwa kabisa, lakini wewe ni mushriki, wewe abudu sanamu. Na kuuliza swala moja mimi wewe, huyu sanamu wako ambao kwamba wewe uliomtengeneza wa mbao kule katika, maana kulikuwa na sanamu mmoja wa mbao, lau kutaingia moto pale kutabakia kitu? Akamwambia kubaki kitu, ataungua. Basi muabudu Mungu ambao kwamba yeye pia hana maana yote akusaidia chochote. Lau utasilimu, mimi mahari yangu mimi huo Uislamu. Alizungumza ndugu yetu Uislamu. Lau utasilimu, sina haja mali yako mimi. Abu Talha akashika njia enda zake, akamfikiria mwanamke amenikataa mimi. Wajua mjitajiri wengine wana tabia makombe ya kibri, mimi kukataliwa, mimi kukataliwa. Maana mwenye nazo uwe na sura hata sampuli gani, uwe na sura kama mfano wa ng'ombe hivi, lakini unazo wewe hazionekaniki sura zile, uonekana mashallah bwana, tena utasifiwa wewe, tena utasifiwa kwa kweli, tena utawekwa wewe juu ya paa namna kwamba bora wewe unazo tu. Na tena ile kabila yako pia itaitwa na al, itaitwa na al, ambapo kwamba pengine hakuna al, lakini itaitwa na al. Bwana huyu, kuna mmoja anasema bwana mimi bwana sisi Wadigo bwana wa Masri kweli, sisi ni al-Dagawi. Asema sisi ni, akajitia vile sawa kabisa, maana jifurahisha roho yake. Alisema hivi, sisi ni katika al-Dagawi, sisi ni katika Wadigo, yani akatia al twende. Lakini ukiwa nazo wewe utatiwa pia, wewe watu kutilia wewe hiyo al, ili wewe katika hao watukufu. Ule Abu Talha aenda na huko afikiria, mimi ukukataliwa na yule. Lakini alipofika nyumbani sema, akalitazama ile sanamu, lakini maneno yake kweli mwanamke yule, nikiingia moto hapa sina Mungu tena. Amekaa siku ya pili yake akamjia, akamwambia nimekubali mimi Uislamu, sallu ala Muhammad. Pale pale Ummu Sulaimi akamwambia mtoto wake Anas bin Malik anemtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mchukue huyu mpeleke kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kaniozeshe.
Akatoka hapa kwa Bwana Mtume sasa, mtu tajiri tajiri tena, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni hodari kweli kweli kwa kupigana katika vita, ambapo kwamba vita vya Uhud vilipigana pale, anaweka tarikhi. Masahaba walipokuwa wamekimbia kwenda huku na huku, yeye alibaki na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye alikuwa mahami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika wale mashabaha wale ambao kwamba wameshauri kurusha. Manake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuinua kichwa hivi kumwangalia Abu Talha, amwambia Rasulullah, rudisha kichwa chini, rudisha kichwa chini, ama kafiri kutaka wewe. Abu Talha alikuwa akirusha hairudi patupu, alikuwa akirusha mkuki wake, mke Mtume alikuwa akiona raha kama sampuli wewe ukiangalia boli vile unapomwona mtu anapofunga unataka kuwainua pengine na wewe walitia goli kwa kweli raha, kisha tena si ajabu wewe ukamtukana mpaka mama yake yule, na bwana mwenyewe akafurahi kwa sababu amesifiwa yeye. Mtu utukana mpaka mamake bwana, akatukana sawa jina la mamake bila kusema ucheka. Unaonaje? Yaani yeye mpaka mamake baada ya ile goli limefungwa akatukana mpaka mamake, lakini yeye aliona ile kwa ile furaha ile. Sasa Abu Talha alikuwa huyu bwana akapelekwa kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafurahi akamuozesha. Akaja katika nyumba ya Ummu Sulaimi akafundishwa na mwanamke kama yule Uislamu ulivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukaa kwake na kukaa na mwanamke kama yule Ummu Sulaimi akamjalia akampata mtoto mmoja, akamwita jina Abdullah. Akamwita jina Abdullah, jina zuri kabisa. Mja Mwenyezi Mungu huyu. Katika siku kukaa kaa mtoto kama mgonjwa, Abu Talha kila kiingia mwana mtoto wake mgonjwa, kila kenda huko akimwangalia mtoto wake mgonjwa, hali ni mbaya. Akaenda zake msikitini huko, ghafla mtoto akafariki. Mtoto alipofariki, mama kama yule Ummu Sulaimi akaenda akamuosha, akamaliza, akamweka katika chumbani kule, akawaambia watoto wake wote wale, hamuna ruhusa kabisa kumweleza Abu Talha, niacheni mimi mwenyewe niwe ni mtu wa kwanza kumweleza Abu Talha mtoto wake kuwa amefariki. Alikwenda pa kwenye kioo vile, akaenda akajitengeneza, akajirembesha, akanini, ikawa mwanamke mrembo ajabu, amefiliwa na mtoto wake, akajitengeneza, akajitengeneza, akawa ni mrembo ajabu sana, mzuri kuliko siku zote. Abu Talha alipokuja, alipomuona tu, handas zikapanda, sema jamaa waita hivyo handas yenyewe, ashqi zile zikampanda zile, kaona chuma hiki kimechataka tu. Maana kila mmoja na mtindo wake. Kwa mwanamke saa nyingine ana tabia fulani, ja huyo tayari huyo. Hata kila mmoja ana staili yake mkewe, ambapo kwamba akimwona ukiwekewa kanga tu bwana, jamaa ataka kusaidiwa shughuli zake. Kila mmoja ana sampuli zake. Na wengine wakiwekewa ile wakitandikiwa godoro lile sampuli fadhana jua tayari si lazima ja twende. Wana lugha zao wenyewe za ishara ishara wanazozitumia. Abu Salma acheka kama nimemkumbusha hivi. Sasa kila mmoja ana sampuli zake azijue yeye mwenyewe, ambapo kwamba azikimuonekana vile au akiwa ataka kwa kutaka mke wake. Abu Talha akajua wazi, akala chakula, akimaliza tu kitu akamlala mke wake. Amefiliwa, hajajulishwa. Alipokuwa ametulia baada ya kumaliza kula, furaha Abu Talha namna alivyomuona mkewe, mke wake akamwambia, sasa unazo habari? Kunani? Jirani ameazima kitu cha watu, leo mwenyewe mkuja kuchukua kitu chake, mko mkali. Amekuwa mkali ajabu. Akamwambia, kwa nini? Kitu sio chako. Abu Talha mwenyewe, kitu sio chako, ni cha watu. Leo wewe mwenyewe amekuja kuchukua, wewe mko mkali. Akamwambia, basi umefiliwa na mwanao. Rangi kabadilika nyekundu ikawa nyingine mle uso wake. Umeniacha wewe mpaka mimi nimekuwa nimekula chakula na wewe umenitengeza mpaka nikalala na wewe, kisha sasa ndo unaeleza. Usiku kucha Abu Talha amekasirika, usiku kucha mpaka Umu Sulaim aona namna gani mimi nimeona nimefanya jambo la maana. Usiku kucha, angalia mwanamke kama yule alivyokuwa na mahaba ya kumfurahisha na amefiliwa na wake zetu wakifiliwa na watu wao labda siku 40 ndio takupa wewe, na ukitaka ya siku ya pili yake bwana, huna imani nini wewe? Nimefiliwa na bangu pia wataka. Yani Mpaka mtu yani aona kama yeye kama mkoma fanya jambo baya mno, ama kama ni haki yake aende wapi sasa? Na ameshikika bwana, ni dini hiyo. Kufa babako ndio nyime haki yangu mimi, sio sababu hiyo. Lakini mwanamke Ummu Sulaimi siku hiyo hiyo amefiliwa na upande wa pili kule akampa mumewe. Sallu ala Muhammad. Hiyo ilikuwa ni Uislamu ndio ulikuwa umekaa mbele kwa mwanamke kama yule. Asubuhi alfajiri, moja kwa moja Abu Talha akaenda kumshtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo alichokifanya mwanamke kama yule Ummu Sulaimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka akasema, barakallahu fi lailatukuma, Mwenyezi Mungu abarikie nyinyi katika usiku wenu ule. Usiku ule ule mwanamke kama ule alipata mimba. Sallallahu ala Muhammad. Nyingine usiku ule ule Mwenyezi Mungu akamjalia akapata mimba, akaja akazaa mtoto akamwita tena Abdallah vile vile. Mtoto huyu amekuwa ameitwa Abdallah, alikuja kuzaa watoto tisa. Watoto tisa wote walikuwa ni mahufadhi Qur'ani, wanazuoni wakubwa. Sallu ala Muhammad. Mtoto huyu ndiye aliyesababisha akawa ilmu yake, mjukuu wake mtoto huyu amekuwa ameitwa Ishaqa, ndiye aliyemsomesha Imamu Malik radhiallahu anhu, ndiye aliyemsomesha Imamu Malik. Angalia mtoto huyo tu kwa kitendo kama kile alichokifanya. Hilo alozungumza ndugu yangu Sheikh Yasir kuhusu tushikamane na Uislamu. Kullu amin wa antum bikhair. Sheikh Zaid palipo.